Jamii katika kaunti ya Kisii wamejitokeza kupinga dhulma za kijinsia miongoni mwa wanawake, wakidai idadi kubwa ya wanawake walio na akili punguani eneo hutoka na mimba bila fahamu zao. Wakati huo huo, wametoa hamasa dhidi ya ukeketaji na mimba za mapema kwa wasichana wadogo.
Tumefungua 16 days za gender based violence. Sometimes tukiattend church functions unapata mama mwenye akili si timamu ako na mtoto mkononi. Ukiuliza huyu mtoto ametoka wapi, wanasema akiona. Hata sisi tulikuwa tunashangaa sana, mimi ametoa wapi huyu mama? Yeye amebeba huyu mtoto, mtoto ako sawa, lakini hata jua vile analinda huyu mtoto. Ni ngumu upate mwanaume mwenye akili si timamu ana engage kwa mambo ya love, kwa sababu labda hata hajui. Lakini sasa kwa upande wa mama hata hajui anafanyiwa nini, yeye anaweza fikiria mtu anamvua nguo amtibu kidogo, kutibu ni kumpatia mimba. Tusipoongea hizi vitu, hata serikali sasa tufungue macho, huyu mtoto nani atampeleka shule? Huyu mtoto nani atakuwa anamlinda? Nani ajua na rates za GBV zinaanza kwenda chini. Kuna wakati wa Disemba sisi kama region ya Wakisii tunakeketa wasichana. Tukiwa hapa pia tunaambia kina mama hilo ni jambo limepitwa na wakati, watoto wetu wasikeketwe, kwa sababu wakati wanakeketwa wanaambiwa wewe sasa umekuwa mama, wewe ni mtu mzima, wana engage in early sex. That's why tuko na a lot of high cases za teen.